Inawakilisha nguvu ya kuzuia nguvu zozote, kuzuia mamlaka yoyote, kuzuia uweza wowote. Huyu mtumishi wa Mungu anasema nawe umenipa ngao, alafu ndo anafuata anasema ya wokovu. Angeweza kusema nawe umenipa wokovu ya ngao yako. Hawezi kutangulia kusema wokovu kwa sababu wokovu ni kiwakilishi, lakini ndani ya wokovu kuna kitu muhimu ambayo ni nguvu. Na ikiisha kuweko hiyo nguvu, maana yake inakufanya upite popote, uamue lolote na liwezekane, upange chochote na kiwezekane. Wakati huo kwenye vilindi vya moyo unajua kwamba nina ngao, kwamba nina nguvu, na hii nguvu haizuiliwi na chochote. Nitapita popote, nitakwenda popote, nitaamua chochote, nitapiga chochote, nitakomboa chochote, nitarudisha chochote, nitakwenda popote, nitakanyaga popote, na nitakapokanyaga nitapamiliki, na sitaishia kupamiliki, nitapatawala, kwa kuwa ndani yangu iko ngao. Kila nguvu itakayoinuka pale mahali, hata kama pana mitego, chochote kitakachofyatuka kuja kwangu kitakutana na ile ngao, na ile ngao ikishazuia ile nguvu, ndipo na mimi ile nguvu yangu itadabo, itasapeti, itakwenda kupiga. Ni nguvu ya mara mbili ya nguvu zao. Unafahamu vizuri watu wenye viwanda vikubwa, acha tu viwanda tudogo, naongea habari ya kiwanda kikubwa. Mwenye kiwanda kikubwa anakuwa na mashine pembeni, hawezi kutegemea umeme wa TANESCO. Anasema sawa, huu ni umeme upo, lakini inawezekana wakati wote ukakatika, na huu umeme ukikatika wakati material bado inaendelea kuzunguka kwenye mikanda na kwenye kinu cha mashine, naweza ikanisababishia hasara. Au wale wenye mafriji makubwa wanaotunza bidhaa kubwa, wakati umeme unakatika, ile mashine ni automatic, inakwenda inadaka umeme mwingine kutoka kwenye mashine. Hata usipowasha mashine, ile mashine inatambua yenyewe kwamba umeme wa TANESCO umekatika. Kwa hiyo sisi umeme tunaingia kazini. Kwa hiyo pale mahali umeme unaendelea, kiwanda kinaendelea, mashine inaendelea, uzalishaji unaendelea. Wewe mwingine unaweza ukajiuliza kwamba hapana, nilikotoka sasa hivi sekunde 5 umeme niliona umekatika, mbona hapa naona pana umeme na mashine ni automatic. Ndivyo ambavyo mshirika wa leo anatakiwa kutengeneza automatic ndani ya moyo. Iko mashine ile ya kawaida, uko umeme wa kawaida unaweza ukakatika wakati wowote, lakini haijalishi ule umeme ukikatika, ndio utaanza kufikiri. Na hii imeleta shida kwa wengi. Baada ya umeme wa kawaida kukatika, anafanya utaratibu wa kutafuta mashine kuwasha. Ule muda wa kutafuta utaratibu wa kuwasha mashine, ndipo yanaanza manunguniko, masononeko na maswali. Kweli nimeokoka? Kwa nini kinanitokea hiki? Kweli nina Mungu na nguvu ya Mungu, kimetoka wapi hiki? Ukisha kuwa na mashine ya moja kwa moja ndani, huna muda wa kutafuta maswali na ukaandaa majibu ujijibu. Ule umeme umekatika, umewaka, umeme mwingine unasonga mbele. Mbele yako unamuona Bwana, unamuona Yesu, na yeye ndiye ngao yako. Unasema hata kama limeinuka hili, nalo hili litaisha kama la jana, nalo litapigwa kama la jana, nalo litatawanyika kama la jana, nalo litayeyuka kama la jana. Maana ndani yangu iko mashine kubwa, wala sitegemei umeme mmoja. Nina zaidi ya umeme mmoja, na huu umeme wa pili ni mkubwa kuliko umeme wa kwanza. Umeme huu wa pili ukiwaka ile mashine unatembea kuliko umeme ule wa.
Ayubu anasema hivi. Soma msomaji wangu. Aha, ulimalizia. Unyenyekevu wako ni nini?
Umenikuza. Umenikuza.
Umeona hii mashine? Hii mashine inakukuza. Haui mchanga mchanga. Haui mdogo mdogo. Asante kwa Mungu nahubiri mahali ambapo hamna mchanga. Hata mtu anayeokoka leo ana PhD. Mimi nimekuwa naamini hivyo kwa hapa. Na siku kadhaa nimesema kwamba hapa sisi hatupajui kama ni kanisani, na hatujawahi kupaita kwamba kanisani. Hapa sisi tunapaita chuo cha wakufunzi wa mambo ya mbinguni. Hapa wanaoishi sio wenye certificate. Hapa wanaoishi ni kuanzia wenye degree, yani hata wa diploma utamtafuta hapa kwa viwango vya mahali hapa. Hii ndio imani yangu na ndio ninavyojua. Yaani naweza nikashangaa sana kama hapa kuna mtu anaweza akaokoka alafu akaitwa huyu mtu ni mchanga, ameokoka jana. Usiwadanganye wenzako. Yaani kwanza Mungu atashangaa kwamba anaweza akaokoka mtu hapa akawa mchanga hapa. Wachanga utawakuta huko mchangani. Huko mchangani ndio utawakuta wachanga wachanga, kama tunalea mchanga. Huyu mchanga mchangani ndio wako wachanga wanalea mchanga. Lakini hapa ni nzege. Ameokoka leo, anabeba nzege leo, anakimbiza nzege leo, anaweka nzege leo, anakoroga nzege leo, na mikono haichubuki wala viatu havikatiki wala mikono yani yuko sawa sawa. Kwa nini? Ni mahali penye nzege. Hivi hapa panaweza kaa pana jina la mchanga hapa? Manguzo hayo. Hayo manguzo hayo nje hayo unaweza kuweka mchanga hayo. Si unamimina nzege mle. Sasa kama kweli hayo manguzo ni ya nzege, ina maana hapa ni manguzo. Ndivyo nategemea na ndivyo venye moyo wangu unaamini. Hata kwenye makwaya huko yako manzege matupu. Mnapatana sare leo, kesho mtu ameondoka na sare, tena sare ya maana. Mnapatana mchango leo, saa hiyo hiyo anakwambia mwalimu, nipe dakika 10 kwanza, ngoja niziite kwenye simu. Anaziita, anatoa. Yaani hivi hapa anaweza akatokea mtu ambaye umetangazwa mchango, sasa nitaleta jioni. Yaani mtu hivi hapa anaweza akaja mtu na noti 10,000 moja. Moja. Yaani kwamba naenda kanisani sawa na watu wa mchangano wamebeba noti moja 10,000. Ah, chama ziara haiwezi kutokea. Huyo huyo ataende mchangani huko. Hapa mtu anakuja anajua hizi noti ziko 5 za 10,000 10,000, kwamba chochote kikitokea tunamalizana. Kwanza sio 5, zote zilizoko nyumbani unabeba kwa sababu hujui majukumu yaliyoko huko. Maana yake wewe ni nzege. Hivi mnaachaga hela nyumbani? Ah, haiwezi kutokea. Chuo saa hiyo hiyo unapewa majukumu kwamba bwana, saa hizi kuna mafaili haya nenda kachapishe, kuna manoti haya. Unatoka nyumbani umebeba hela zote. Maana yake unaenda chuoni. Ndio maana ya chuo. Hii kuacha hela nyumbani, wako huko wa primary huko, wa chekechea huko, Sunday school huko, wale nini wanaita huko, au sawa. Lakini mahali ambapo ni chuo. Samueli wa kwanza 11. Twende haraka haraka. Samueli wa kwanza 11. Nianzie mstari ule wa 9. Sikiliza. Hawa ambao yani hawajawahi anasema nao wakawaambia wajumbe. Wakawaambia nani? Wakawaambia nani? Waliokuja wawaambieni watu wa wapi? Yaani usiombe uwe kama mtu wa Yabeshi. Yaani mtu wa Yabeshi, mambo mnayopatana leo anakuambia tutafanya kesho. Tena ikifika kesho anakuambia tutapatana tena kesho, tutapatana. Yaani yeye hajawahi kuwa leo. Kesho, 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 ila kesho tahubiri injili kesho. Wakati anataka kufanya huduma leo, ila kesho nitaimba, ila kesho nitabadilika. Kesho inazaa lini? Na kesho inazaa lini? Muyabeshi. Muyabeshi ndo huyo mtu wa mchangani. Kule kwetu kuna mahali kunaitwa mchangani. Yaani mambo yao ni mchanga mchanga. Yaani hata hicho kijiji ni kichanga toka mimi nimekuwa naanzaga kuja, yani sijaiona mabadiliko. Huko mchangani hamna mabadiliko. Fundisha ele mchangani, mchangani kweli. Muyabeshi. Mnani? Mnani? Anaambiwa kesho. Sikiliza alivyoambiwa. Anaambiwa hivi huyu Muyabeshi. Anasema, anaambiwa waliokuja waambieni watu wa Yabeshi Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata nini? Sasa wokovu unatakiwa upatikane kesho leo. Huku mbele Muyabeshi venyewe akili yake sawa na mchangani, anasema hivi, basi wale wajumbe wakaenda, waliowapa taarifa wa Yabeshi, wakawaarifu watu wa Yabeshi. Hao watu wa Yabeshi, angalia, angalia kilichofuata. Nao walifurahiwa, yani walifurahi kwa habari ya lini? Lakini kesho lini? Lini? Wakati Samueli anaonyesha uweza wa nguvu ya Mungu, uweza wa wokovu, akisema nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenifanya nini? Umenikuza. Umenifanya nini? Yaani kila hatua anafanya nini? Anaongezeka. Kila ibada anafanya nini? Kila maombi anafanya nini? Kila neno anafanya nini? Yaani kwenye moyo wake anajua anafanya nini? Kwamba viwango vyangu vilivyokuwa kabla ya kufika chuo vilikuwa hivi, lakini baada ya kutoka chuoni viwango vyangu viko. Lakini wakati anajua viwango vyangu viko huku, anaishi maisha ya hivi, maisha ya Kiyabeshi. Ayubu anasema hivi, nani? Nani? Sikiliza. 13, soma, ulishapatafuta pale. 16, 13, 16. 13, 16. Iangalie hii nguvu. Ndio. Hili nalo litakuwa ni wokovu wangu. Kwani asiye mcha Mungu hata karibia mbele yake kabisa. 17. 17. Sikieni.
Sikieni sana. Sikieni. Sikieni. Unajua kuna kusikia na kusikiliza na kusikia sana. Yaani nasikiliza. Kusikiliza kuko hivi. Sasa anamaliza saa ngapi? Huko kunaitwa kufanya nini? Sasa anamaliza hivi, hata theolojia amesoma. Yaani Biblia inaendelea hapa. Hivi theolojia amesoma? Hivi kiwango cha elimu yake ya theolojia inaweza ikawa kiasi gani? Hivi anajua kwamba tunaenda na muda, yani kusikiliza kunaitwa kufanya nini? Alafu kusikia kuko hivi, neno linaendelea lakini anasikia, lakini anafanya nini? Sikiliza kusikia kulivyo. Kusikia kuko hivi, lakini nyumbani nina majukumu. Nikifika nyumbani natakiwa nishughulikie hiki. Yupo kanisani na neno linaendelea. Kusikia kulivyo. Takavyokuwa nimefanikiwa kutoka kwa wakati, basi nikifika tu nyumbani nianze, lakini jioni naweza kuja kweli? Sidhani leo, lakini sijui kuna umuhimu, lakini kuna ratiba ambazo nikishindwa kuzifanya leo, maana leo ndio nina nafasi. Kusikia. Kufanya nini? Umeona kulivyo kusikia na sikilizeni. Umeona? Sasa sikia sana. Sikia. Sikia. Sikia sana iko hivi. Hatua ya tatu, nimeshaongea hatua ngapi? Njoo hapa. Hebu usiende Yabeshi kwanza. Usiwe Muyabeshi. Unajua Yabeshi wanafanana na Wachina. Unajua Wachina anaweza akakutengenezea kitu akakwambia hiki ni original, lakini ukifungua kinafanana na nini? Sasa hebu rudi kuwa original. Tuwe wote hapa. Upo wapi? Upo wapi? Upo hapa eh? Upo hapa eh? Sikiliza kusikia sana. Kusikia sana ndio kule Mungu anamuuliza Yeremia, unaona? Alafu Yeremia akajibu kwenye uhalisi wanavyo kusikia. Sasa naomba usikie. Yesu anakuomba usikie. Usikie. Alafu anasema maneno yangu ambayo ndio maneno ya nani? Ambayo ni maneno ya nani? Maelezo yangu na yafanye nini? Na yafanye nini? Rudia, na yafanye nini? Yafanye nini? Yakiingia maneno haya. Umeona vidole hivi viko vingapi? Viko vingapi? Viko vingapi? Kwanza. Kazi ya si ameshaingia sana. Kazi ya kwanza ni kukufanya utoke ulipokuwa uende sana mahali alipokusudia Mungu. Hata kama wewe hujawa tayari, Mungu yeye yupo tayari. Mungu yupo? Mungu yupo? Kazi ambayo ni namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi? Namba mbili. Namba mbili ni Mungu kukuonyesha ushindi aliyouandaa. Unajua vita yoyote anayokutana nayo mtu, watu wengi wanaiangalia kwenye matokeo, yani pale ilipotokea, inapoonekana kwa macho ya damu na, lakini vita yoyote na tatizo lolote na shida yoyote inaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Inaanzia wapi? Huku inakwenda kuleta matokeo. Sasa na watu wengi wakitaka kuitibu hiyo shida wanaitibu huku kwenye damu na nyama, ambako ndio kwenye matokeo. Unaonaje ule mti ukiukata tu hivi afu ukauacha, baada ya miaka miwili inatokea nini? Utatoka mmoja, sitatoka mingi mingi. Halo, halo, halo. Ya tatu na ya mwisho, Ni kukufanya wewe unapoithibitisha ile nguvu ya wokovu. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Unapoithibitisha wewe, ndipo unapoifanya ile nguvu sasa ianze kufanya kazi. Ile nguvu haiwezi kutembea kama wewe mwenyewe bado huoni kama nguvu ulionayo ina miguu, huoni nguvu ulionayo inaweza, huoni kama nguvu ulionayo inaruka, huoni kama nguvu ulionayo inapiga. Wewe ni kioo kwa ajili ya jamii pale mahali unapoishi, kwa waliokuzunguka, maana nguvu yako inazidi wale wote, maana vile ulivyo ni tofauti na wale wote. Hata mahali unapoabudu, hata kwenye kile chuo chako, chuo chako ni kikubwa kuliko vyuo vyao. Kwa hiyo lazima unapoishi kwenye ule mtaa usijibrandi vibaya, usiweke picha mbaya, usiweke ule udogo, wala hujafanana nao. Wewe ni zaidi yao, wewe ni mkubwa kuliko wao. Hata hiyo shida iliyoinuka, hata hiyo tabu iliyoinuka ni ndogo mno. Wewe ndio unaikusa, wewe ndio unaiona kubwa, lakini ni ndogo hiyo kwa nguvu ulizonazo, kwa elimu ulionayo, kwa upeo ulionao, kwa nguvu ulionayo, kwa madhabahu ulionayo. Wewe ni zaidi yake. Igeuze hiyo shida, iweke chini ya miguu, ifanye kuwa daraja. Asubuhi ya leo, anza kupita, anza kutembea kwenye hiyo shida, anza kuvuka, anza kwenda ng'ambo, anza kwenda ng'ambo kupitia hiyo shida. Yesu uliyempata ni Yesu anayejibu. Yesu uliyempata ni Yesu anayeonekana. Namna ambavyo wewe utambulisha wokovu, mwambie Yesu moja kwa moja kwa maneno ya kinywa chako kwamba Yesu Kristo, wewe ni jibu langu. Yesu Kristo, wewe ni uwezo wangu. Yesu Kristo, wewe ni tumaini langu. Ulimchagua Yesu ili uchague vyanzo, kile nikitendea kazi, zile ni nyenzo, ule ni uweza. Ndio maana alishinda kwenye ile vita kubwa ya lile kaburi. Hata walipoweka maaskari wakasema hata toka, wakaweka na jiwe, lakini ilipofika siku ya tatu, Jumapili kama leo, kila kitu kilisalenda. Lazima ukionyeshe vile ulivyo navyo kwamba vinatakiwa kusalenda, sio wewe usalenda. Uhalisia uhitaji maneno mengi, unachohitaji ni imani ya ndani utakayoihalalisha, utakayoiachilia. Hiyo imani ndio itakayotembea, ndio itakayovunja, ndio itakayokupitisha. Ile imani ya ndani, ule uwezo wa ndani, ile nguvu ya ndani, anasema ni ngao. Huo wokovu ni ngao, huo wokovu utakuinua, huo wokovu ni unyenyekevu. Lazima wewe unyenyekee ili Yesu ainuke, lazima wewe ushuke ili Yesu ainuke. Pita mahali unapotakiwa kupita, pita mahali unapotakiwa kupita. Ikatae akili yako inapokuambia uwezi, yakatae mawazo yako yanapokuambia utafanyaje. Hapana, unayo majibu. Sikiliza, sikiliza eneo la majibu. Anasema hivi, anasema hivi, sikiliza, huyu Ayubu anathibitisha nani? Nani? Daudi. Daudi. Sikiliza, akiamua kuingia kwenye majibu, akiingia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? 20 Zaburi 20. Sikiliza, sikiliza neno hili. Sita, anzia 26.
Nitasoma. Sasa najua ya kuwa Bwana.
Sasa najua. Soma kama alivyoandika yeye. Mbona yeye amekuwekea koma?
Sasa najua.
Sikiliza. Kakuwekea koma, kakuwekea kituo, kakuwekea nukta, kakuwekea kiulizo. Anamtaka mtu mmoja ambaye yupo kama Muyabeshi ambadilishe awe Muisraeli. Tembea na zile ili tumpate Muisraeli, atoke Yabesh aje Israeli, atoke kwenye Uyabesh aje kwenye Israeli. Sasa najua. Umeiona hiyo? Twende.
Sasa najua kuwa Bwana amemwokoa,
Sasa najua kuwa Bwana anafanyaje?
Amokoa.
Hey. Sio nguvu zako, sio uweza wako. Wewe unajua nini? Ayubu anasema sasa najua. Yani lazima ujue. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa huyu ambaye anaona haiwezekani.
Inakwenda kuweze? Inakwenda kuweze? Twende mtumishi wa Mungu. Amuokoa Masia Amuokoa Masia Alafu atafanyaje?
wake. wake. Atamjibu toka.
Atafanyaje?
Atamjibu.
Atafanyaje?
Atamjibu Toka mbingu.
kutoka wapi? Mbingu gani?
Zake takatifu.
Mbingu gani?
Mbingu takatifu.
Kwa nini?
Kwa matendo makuu ya wokovu.
Anarudi pale pale. Kwa matendo makuu ya wokovu. Kwa sababu hiki alichopata ambacho ni wokovu ndio mashine kubwa. Ndio mashine. Anasema sasa najua kwa Bwana atamuokoa Masia wake, atamjibu. Hata leo pokea majibu ya Bwana. Nasema na yule anayeamini, kwa sababu huyu anayesema ndio huyo aliyekuokoa. Anasema atafanya nini? Atafanya nini? Sasa najua kwa kuwa Bwana amuokoa Masia wake, atamjibu. Atafanya nini? Atafanya nini? Na wewe unataka nini? Na wewe unataka nini? Aachilie nini? Aachilie nini? Akuletee nini? Kwenye uchumi wako? Kwenye uchumi wako? Kwenye familia yako? Kazini kwako? Kwenye maisha yako? Kwenye maono je? Kwenye mipango je? Na kwenye kwaya? Na kanisani? Na kwenye ujenzi? Na ukimwona Bwana upokee kwa jina la Yesu wa Nazareti, sawa sawa na ukiri wako. Hayo ni majibu yanayotoka kwa Bwana. Ni zaidi ya majibu ya wanadamu, ni zaidi ya majibu ya wengine. Haya ni majibu ya Yesu. Hayupo wa kupinga. Hakuna ufalme wa giza, hakuna ulimwengu wa roho, hakuna anga la 7 wala anga la 8 wala anga la 9 wala anga la 10. Hakuna ufalme wowote unaweza kujibu, unaweza kuzuia majibu. Yesu akiamua, yeye anajibu. Hata leo akujibu, watoto wako wajibu, walioko mbali wayaone majibu ya Bwana. Kwa kuwa umekuja kanisani, upokee majibu ya Bwana. Hapa pana majibu, hata leo ni majibu yamekuleta majibu. Yesu achilie majibu, Yesu akupe majibu. Ni majibu ya Bwana yatokayo juu kwa ajili yako mwenyewe. Wokovu uliopata ndio chanzo cha majibu. Wokovu ulionao ndio chanzo cha majibu. Kupitia sadaka zako, kupitia huduma yako, kupitia maombi yako, akupe majibu leo, wala sio kesho. Wewe sio Myabesi, wewe ni Mwisraeli, Mwisraeli kweli kweli. Wahitaji majibu kweli kweli. Mbingu za Bwana, mbingu za Bwana ziende juu yako leo, zitangulie nyumbani kwako, ziende kwenye biashara yako, ziende shambani kwako, ziende kazini kwako, ziende kwenye mifugo yako. Wokovu ulionao ukainue kipawa, kipawa na karama. Kwaya unayoimbia Bwana akainue, kwaya unayoimbia Bwana akaitukuze. Pale ni huduma, ile nayo ni injili. Majibu yakaonekane na wewe useme ni majibu. Anayefanya vita na wewe afanye vita na Bwana. Anayegusa nyumba yako, anayegusa familia yako, anayegusa uchumi wako, aguse mboni ya jicho la Bwana. Kura bashanda basai, neema ya Bwana juu yako, na irudisha nguvu ya Mungu iliyopotea ndani yako, na irudisha uwezo yako uliopotea ndani yako, na rudisha macharoni yaliyokamatwa ndani yako, na irudisha ile neema uliyokuwa nayo. Niliona neema ya Bwana ikarudi kwako. Mahali ambapo uliacha maombi ukarudia maombi, mahali ulipoacha neno ukarudia neno. Majibu ya Bwana wote wakajue una majibu ya Bwana, wala sio majibu yako. Yeyote utakayemjibu akajibu Bwana, yeyote utakayemwambia akaseme Bwana. Sura yako ikavae neema ya Bwana, wewe ulivyo ukavae chapa ya Bwana. Kila aliyekuwa na kuona wewe akamuone Yesu ndani yako. Kura bashanda basai, kura niko Nasema neema ya Bwana ikaendelee kuonekana, ukatoke chini ukaanza kupanda. Unapopanda wewe na familia yako ondoka nayo, unapoinuka wewe ondoka na familia yako. Hata eneo unaloishi nenda ukawe mwanga, nenda ukawe taa, nenda kamulike, wote waone mwanga kupitia wewe. Ndio maana Bwana amekuleta mahali penye kisima cha kuzalisha mwanga. Hapa ndio TANESCO kwenye mitambo mikuu, hapa ndio makao makuu ya kuzalisha mwanga, hapa ndio makao makuu ya kuzalisha nguvu. Wewe ni kiwanda kikubwa, wewe ni kiwanda kikubwa, hauwezi kuzimika. Inakuwaje unazimika? Inakuwaje unaumia? Inakuwaje unafanya kwa kiwango kidogo? Rikabakashamba kurabasai. Ninaiita neema, ninaiita neema, ninaiita neema. Neema yako isizidi, uweza wako usizidi, wala usichoke. Fanya kazi mama yangu, fanya kazi baba yangu, kama utafanya tena. Nasema kila neno, kila tendo, kila kazi, mahali moyo wako utakapokwenda kuweko, ndiko hazina zako zinatangulia. Usimtazame wa kushoto, anaposhindwa mfanye ngazi ya kusonga mbele, anapochelewa mfanye ngazi ya ni majibu ya Yesu, wala sio majibu ya wanadamu, wala sio majibu ya ndugu, ni majibu ya Yesu Kristo. Huu aliyekupa wokovu, huu aliyekupa neema, huu aliyekuokoa, kwa sababu anajua baada ya kukuokoa wewe ukoo wako utapona. Baada ya kukuokoa wewe familia yako, ule uzao wako utakuwa salama. Baada ya kukuokoa wewe, kule kazini unakofanya kazi hayatakuweko mateso, kwa sababu yuko mnaziri wa Mungu. Baada ya kukuokoa wewe, kule shuleni kutakuwa salama baada ya kukuokoa wewe. Lakini unajua, unaelewa kwamba baada ya kuokolewa mimi kuna namna Mungu ananibrandi ili nikawe na kufanya. Mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Si nilisoma wa 6. Wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema hawa wanataja nini? Na hawa wanafanyaje? Bali sisi, bali wewe. Kwa sababu anaona umeelewa kwamba hawa wanapofukuzana na ulimwengu, wewe unafukuzana na mbingu. Wakati wametoa macho kwenye ulimwengu, wewe umetoa macho kwenye mbingu. Yaani upo duniani sawa, lakini maisha yako ni kama uko mbinguni. Ndio maana hata yakitokea huko anasema mtoto wa fulani sijui sijui nini sijui amefanya sijui nini. Wewe unauliza ndio kitu gani hicho? Ndio nini? Kwa sababu haupo huko. Yaani wewe tayari una dunia yako, unaishi ya kwako peke yako, hujui hata yanayotokea huko. Una ulimwengu wako. Ndio maana nakwambia hawa wanataja magari na hawa farasi, bali wewe unahitaji jina la nani? Ule mstari wa 8 anasema hivi, wao wamefanyaje na kufanyaje? Yaani namna ulivyoijaza ile tenki yako, mahali popote unapokanyaga unapafanya kuwa mateka. Kimvuli chako kilishajaa nguvu ya upako na uweza, kikipita popote kinaharibu chochote kilicho kinyume na maisha yako. Popote.
Mwili wako ulishaenea kila mahali damu ya Yesu. Hii damu hii ya baba na mama na ya ulimwengu ilishapotea yote, haiko kwenye mwili wako. Ndio maana hawa wameinama, sio watainama, wameisha fanya nini? Alafu hawajaishia kuinama, wamefanyaje moja kwa moja? Alafu anasema bali wewe umefanyaje? Maana yake kabla ya hapo ndivyo walivyoyafanya maisha yako, waliyaweka chini, ukawa chini, wao wakayachukua ndo wakapanda nayo juu. Baadaye ulivyokamata wokovu na kuenda nao, kibao kimefanya nini? Wako wapi? Wako wapi? Na wewe uko wapi? Hebu muulize jirani yako, unaelewa lakini? Au bado unajiona kama wale? Unajua Wayabeshi ndo miongoni mwao ndo walioambukiza ile roho ya kusema tulipofika huko tuliyakuta yale majitu makubwa marefu, sisi tukaonekana kama tu nini? Wayabeshi. Yaani inawezekana mpaka sasa hujajijua kwenye mtaa wako kwamba wewe ni mbabe pale mtaani, pawa yako ni kubwa. Inawezekana mpaka sasa hujajijua kwenye familia kwamba wewe ni mashine kubwa pale. Inaweza ikaanza kukoboa saizi, ikaitafuta asubuhi mbili, yani asubuhi ya kesho ikapita na asubuhi nyingine. Inawezekana bado unajibrand kama bado ni kama mchangani mchangani. 9 anasema hivi, soma mtumishi wa Mungu. 9, hebu soma. Bwana ufanyeje?
Bwana umokoe mfalme, umokoe.
Umfanyeje? Umeona mbingu zinavyokuona? Zinakuona wewe ni nani? Wewe ni mfalme. Maana yake umeiteka mbingu. Sasa wakati wewe mbingu zinakuona kama mfalme, wewe sijui unajionaje? Mfalme analindwa alindwi? Mfalme anaangaliwa angaliwi? Mfalme namna gani ambavyo anatumainiwa na kutegemewa? Ni viwango vya chini vya juu wanavyomtegemea mfalme. Sio mbingu tu zinakutegemea, hata waliokuzunguka wanafanya nini? Wanafanya nini? Anamalizia kwa kusemaje?
Utuitikie siku tukuitayo.
Rudia tena.
Utuitikie siku tukuitayo.
Tena mara ya mwisho ya tatu.
Utuitikie siku tukuitayo.
Bwana akuitikie kila ulichomwambia Bwana, kila ulichomuomba Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo. Yesu akuitikie kila unapomuita. Ukiwa ni usiku umelala, Yesu akuitikie. Ikiwa ni asubuhi umeamka, Yesu akuitikie. Ukiwa unaenda shambani, Yesu akuitikie. Ukiwa unarudi kazini, Yesu akuitikie. Kila umwitapo, naziona mbingu zinaitikia. Hata sauti zako za asubuhi ya leo, ninaona mbingu zinaitikia. Hata hapo mahali ulipokaa, natamani uinuke, inuka, inuka, inuka. Yesu aitikie hiyo sauti, Yesu aitikie hiyo sema. Sema naye Yesu, sema naye Yesu. Mwambie Bwana akuitikie, maana hili ni andiko linasema kila tukuitapo. Maana yake hata asubuhi ya leo iko sauti itamwita kwa ajili ya familia, iko sauti itamwita kwa ajili ya uchumi, iko sauti itamwita kwa ajili ya wanaotaka mtaji, kwa ajili ya wanaotaka nyumba, kwa ajili ya wanaotaka watoto, kwa ajili ya wanaotaka maisha, kwa ajili ya wanaotaka ndoa, kwa ajili ya wanaotaka kuona kuolewa, kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya ule mtaji, kwa ajili ya mabadiliko. Atakaomwita leo ni zamu yako. Yesu anatamani kusikia sauti yenye imani. Yesu anatamani kuiona sauti ya muimani. Yuko mtu mmoja asubuhi ya leo, yuko mtu mmoja mchana wa leo ambaye anakwenda kumwita Bwana utuitikie kila tukuitapo. Bwana utuitikie kila tukuitapo. Bwana utusikie kila tukuitajipo. Bwana Tukuone kila tukuhitaji. Anaitamani aisikie sauti, anatamani aione sauti. Iko sauti ya mama mmoja, iko sauti ya baba mmoja, iko sauti ya kijana mmoja, iko sauti ya binti mmoja. Huyu anakwenda kumwita, huyu anakwenda kumwambia, huyu anapeleka haja, huyu anakwenda kusema naye. Kila sauti mwitaye Bwana yuko tayari kusikia. Anasema niite nami nitakuitikia. Sio tu kuitikia, nami nitakuonyesha. Nawe unaona nini asubuhi ya leo? Sauti itakayomwita inatamani Bwana isikie, na Bwana si kusikia tu, bali aijibu, na sio kuijibu tu, bali aionyeshe yale anayotaka kupata, uanze ukayaone, yale unayohitaji uende ukayapate. Natangaza kwenye bonde hili, ninanena kwenye bonde hili, iko sauti Bwana unahitaji kuisikia, ipo sauti Bwana unahitaji kuiona, iko sauti Bwana unahitaji kuitendea, iko sauti Bwana unahitaji ijulikane. Achana na wajuaji, wako watu tayari wameisha jua, wameisha elewa. Nasema na wale wanyenyekevu ambao Bwana umewaita, wale wanyenyekevu ambao ni wanyenyekevu, wanakuona Bwana asubuhi ya leo ukisema, wanakuona Bwana asubuhi ya leo ukinena, wanakuona Bwana asubuhi ya leo ukikuita. Yesu washughulikie, Yesu washughulikie, Yesu washughulikie, Yesu washughulikie, Yesu waitikie, Yesu waitikie, Yesu waitikie, Yesu kutana nao, Yesu kutana nao, Yesu kutana nao, haja ya mioyo yao, Yesu kutana nao, haja ya maombi yao, Yesu kutana nao, haja ya sauti zao, Yesu kutana nao, Yesu kutana nao, Yesu kutana nao, Yesu kutana nao. Ni kuwasikia Bwana, hawa ni wokovu, hawa ni wokovu, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako, hawa ni familia yako, hii ni familia yako, familia yako ya mbinguni. Yesu umeiokoa ili isiteseke. Yesu umeiokoa sipite mapito. Yesu umeiokoa ili uijibu. Yesu umeiokoa ili uisikie. Zamu yake, zamu yake, zamu yake, zamu yake, zamu yake, zamu yake kusikia maombi yake, zamu yake, zamu yake, zamu yake Bwana, zamu yake huyu, zamu yake huyu, umsikie Bwana anapokuita, zamu yake huyu kumsikia Bwana anapokuomba, zamu yake Bwana, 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 kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya masomo yake, zamu yake, zamu yake. Umesema utamwitikia, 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 utasikia, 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 utayasikia maombi yake Bwana, utayatazama maombi yake Bwana, utayatakabari. Yesu wa Nazareti, uliyotenda kwa Dorkasi, uliyofanya kwa Petro Bwana, uliyofanya kwa Mathayo Bwana, uliyofanya kwa Masa Bwana, uliyofanya kwa Lazaro Bwana, japo ulikupa sauti ya kwamba Mungu